Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea habari kuhusu siri kali ndani ya sekta ya bodaboda. Karibu tuandamane hadi tamati.
Je, umewahi kujiuliza ni watu wangapi huingia na kutoka kwenye pikipiki za bodaboda kila siku? Na je, ni siri ngapi ambazo wahudumu hawa huzibeba bila mtu mwingine kuzifahamu?
Ukweli ni kwamba bodaboda ndio sekta ambayo inabeba siri za mji, na ukitaka mambo mengi ambayo hauyajui unahusisha bodaboda.
Baadhi ya waendesha bodaboda wanasema wao si wasafirishaji tu, bali pia ni mashahidi wa maisha ya watu wengi. Wanadai wamebeba siri ambazo zingefichuliwa zingesababisha migogoro katika familia, kuvunjika kwa ndoa na hata kuhatarisha maisha ya wahusika.
Sekta ya bodaboda ni kweli kuna siri mingi sana and especially hizi za mapenzi. In fact kama si wa bodaboda wengi, unaweza pata unabeba bibi ya mtu, unampeleka mahali hivi na unampeleka tu kwa mpango wake wa kando na mambo mengine. Na pia sio mabibi za wenyewe peke yake. Unaweza pata umebeba demu ya mtu kama beshte yangu hivi, demu yake ananiambia nimpeleke mahali na bila siwezi ambia huyo mwenzake.
Wanasema siri nyingi wanazokutana nazo kuhusu mahusiano ya kimapenzi, safari za faragha na mipango ambayo wateja hawataki ijulikane. Lakini kwao kuhifadhi siri za mteja ni sehemu ya taaluma yao.
Kwa sababu kazi kama hizo ni kazi watu hulipwa vizuri, si kama hiyo kazi unabeba unapatiwa 100, kazi unabeba unapatiwa 50. Bibi za watu ukibeba upeleke mahali ambapo yeye mwenyewe anajua kabisa hii kitu anafanya si sawa, utasikia umelipwa 500, 600, 700. Yaani ni kazi unalipwa vizuri. Hata bwanake ukimbeba umpeleke mahali atakulipa vizuri, hawezi kulipa pesa ya chini, atakulipa vizuri sana.
Kwa wengi, bodaboda ni usafiri wa haraka unaorahisisha maisha ya kila siku. Lakini kwa baadhi ya wahudumu wa bodaboda, kila safari hubeba simulizi ambayo huenda ikabaki kuwa siri milele.
Unaweza ukapata bibi ya mtu anakuambia nipeleke kwa jamaa wangu na usiseme na nitakupatia pesa fulani. Hauwezi kataa kwa sababu una tablo hiyo ni uko kazi. Wanaume wanafanyanga hivyo hivyo. Unapata jamaa anakwambia nipeleke kwa demu wangu fresh, alafu nakupatia pesa mzuri na usimwambie bibi yangu, hata ukimwona ukimbeba usimwambie chochote, maana nitakuongeza pesa. Sasa mtu akikwambia hivyo wewe unapiga kazi ili kwamba na wewe survive na familia yako. Maanake bodaboda ni kazi kama ofisi zingine.
Baadhi yao wanasema wamewasafirisha watu wa kila aina, wanandoa na hata watu wanaotaka safari zao zibaki siri.
Unaweza pata pia bodaboda wengine wanakula mabibi za wenyewe. Unaweza pata pia anaenda na mpango wenyewe. Sasa kama hataki siri pia itoke, anaweza mwambia tu pia wewe sasa juu wewe unafanya vile, si pia mimi unifanyie hivyo.
Kwa mujibu wa baadhi ya waendesha hao, kuna wateja wanaochagua kutumia bodaboda wanapotaka kusafiri kwa faragha.
Ukitaka kuishi katika hii sekta ya bodaboda na uwe na kazi nyingi, lazima uwe unaficha siri za watu, kwa sababu utabeba bibi ya mtu na umpeleke lodging na baadaye umrudishe na umrudishe mpaka kwa nyumba yake, na hakuna mtu atajua. Na vile vile tena unaweza ukabeba hata na bwanake na umpeleke kwa lodge hiyo hiyo ambayo umepeleka bibi yake, na uwarudishe wote kwa nyumba moja, na unanyamazia, huwezi sema.
Wanadai tofauti na magari, pikipiki zina uwezo wa kupenya karibu kila mahali kwa haraka, jambo linalowafanya baadhi ya wateja kuzichagua wanapotaka kufika maeneo mbalimbali bila kuvutia umakini mkubwa.
Mimi nitasema hubidi, kwa sababu kama sasa hii natoka naenda kwangu, hakuna gari inaenda huko kwangu, so pikipiki ndio itanipeleka mpaka mlangoni. Sometimes hata tuktuk compared to pikipiki, unaona pikipiki ni nafuu, na ndio maana unaweza chagua pikipiki, lakini mostly unachagua mtu ambaye unamwamini.
Maybe ukigundua siri kama hiyo sasa inabidi sasa hapo unacheza kiwewe. Sasa inabidi kama Kama unataka kuambia huyo mtu hiyo siri isijulikane, especially kama hii ya umebeba mke wa mtu, sasa itabidi huyo kama ni mke wa mtu awe anakupea ka kitu kidogo at least usiende kusema ile siri, unaimezea.
Baadhi ya wahudumu hao wanadai safari zinazohusisha mahusiano ya kimapenzi ya siri ni miongoni mwa safari wanazokutana nazo mara nyingi. Wanasema wanaume na wanawake huwatumia kuwafikisha kwenye miadi ya faragha, wakiamini kuwa waendesha bodaboda huheshimu siri za wateja wao.
Saa ingine ni kazi riski, lakini inabidi ufanye kwa sababu ni kazi, utafanyaje? Na huwezi sema, kusema pia ni riski. Kwa hivyo ni kazi tunasema tu Mungu atusaidie, lakini haidhuru.
Hizo siri zikitibuka, ndoa nyingi kwa wanabodaboda huwa, yani si kwa wanabodaboda peke yake, ndoa nyingi huwa hazikai sana.
Baadhi ya waendesha bodaboda wanasema uaminifu ndio mtaji mkubwa katika biashara yao. Wanadai siri wanazoaminiwa nazo na wateja huzibeba kufa na kupona, wakiamini kuwa kuzivunja kunaweza kuharibu maisha ya watu na kuondoa imani ambayo wateja wamewawekea.
Unajua sasa siri, kumaintain siri ni kitu expensive sana, so inabidi sasa mtaji uongezeke. Kama ni pesa inabidi unaongezeka, maana sasa siri ni kitu ambacho kina uzito fulani, kikisemwa kinaweza leta madhara mengine. Sasa kama hizo, kama ni mtu wa mtu unajua anaweza achana, so unaweza pata bwana mtu anataka kulinda ndoa yake, so kama ni hiyo siri itabidi atoe pesa ya kueleweka, ndio hiyo siri isitokane.
Siri hizi hauwezi zitoa kwa sababu ukizitoa ni kama tukifuatiliwa sana ni kwamba tunaweza haribu kazi.
Siri mbaya ambayo inahatarisha maisha, waachane nayo. Maisha, kila mtu ako na siri, lakini sasa siri ambayo inaweza affect mtu ama ikuaffect maisha yako, ipoteze maisha, hiyo unaachana nayo.
Wengine wanasema hawataki kuwa chanzo cha migogoro ya kifamilia au kuvunjika kwa ndoa kwa kufichua taarifa walizoaminiwa nazo. Aidha, baadhi yao wanadai kuwa kufichua siri za wateja kunaweza hata kuhatarisha usalama wao binafsi ikiwa wahusika wataona wamesalitiwa.
Hii ni kazi tunapitia na japo ni changamoto, kwa sababu saa ingine pia ni kazi riski. Ni kazi unafanya saa ingine, mimi nishaifanya hiyo kazi, siwezi danganya. Unapeleka mtu lodge moja na bwanake amekupigia ukampeleka lodge hiyo hiyo. Na wakati bibi yake amekupigia ukamchukue, pia bwanake amekupigia ukamchukue. Na unakuta ni the same same lodge, lakini ni different, ni tofauti ni zile room wameingia. Kwa hivyo saa ingine ni kazi riski, lakini inabidi ufanye kwa sababu ni kazi, utafanyaje? Na huwezi sema, kusema pia ni riski.
Baadhi ya wahudumu hao pia wanasema uaminifu huo umewaletea wateja wa kudumu. Wanadai wateja wengi huwapigia simu moja kwa moja kila wanapohitaji usafiri kwa sababu wanajua faragha yao italindwa. Aidha, baadhi yao wanasema wamegundua wanawake kuwa miongoni mwa wateja wanaotumia huduma zao mara kwa mara. Hata hivyo, wanasisitiza kuwa wanahudumia wanawake na wanaume kwa usawa bila ubaguzi na kwamba lengo lao kuu ni kutoa huduma salama na ya kitaaluma.
Customers wengi kwa ufupi ni wanawake. Mimi wanasema customers wengi wa bodaboda ni wanawake, na wanawake tunawabeba mara nyingi kuwapeleka mahali kwingi. Na mimi wanaamini ukiona bodaboda anabeba wanawake wengi, ujue basi huyo jamaa ana roho ya kugandisha. Roho yake ni sawa na freezer, yaani ni friji. Yaani yeye anaweka mambo kwa roho, hatoi. Na ukiona hatoi basi atapata kazi nyingi sana kwa hii sekta. Lakini ukiona mtu abebe wanawake, ujue huyo jamaa akibeba kesho ashateleza mdomo ameongea.
Kwa ujumla, wahudumu hao wanasema sekta ya bodaboda imeendelea kuwa nguzo muhimu ya uchumi kwa kutoa ajira kwa maelfu ya vijana nchini. Wanaamini kuwa pamoja na simulizi mbalimbali wanazokutana nazo, msingi wa kazi yao unabaki kuwa uaminifu, heshima kwa faragha ya mteja na utoaji wa huduma bora. Je, unadhani wahudumu wa bodaboda wanapaswa kutunza siri za wateja wao hata wanaposhuhudia mambo nyeti? Tuandikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Usisahau pia kusubscribe mtazamaji kwa Rangile TV, kulike na kushare video hizi na kugonga alama ya kengele ili usikose simulizi nyingine zenye kuelimisha na kuburudisha.
Nami mtazamaji, sina la ziada, sitaongeza wala kupunguza yote yaliyosemwa na wana bodaboda na raia wengine kuhusu siri hizo. Kwa heri na kupigia saluti, na Mungu akubariki.